Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 20 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema kampuni kupunguza wafanyakazi 500 SGR. Kampuni kupunguza wafanyakazi 500 SGR. Makali ya petroli wenye magari wakimbilia gesi. Hizo ni mbinu mpya. Makali ya petroli wenye magari wakimbilia gesi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Papa ateua maskofu Njombe Bukoba. Papa ateua maskofu Njombe Bukoba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema malori 250 ya Tanzania yazuia DRC Congo madai ya kodi. Malori 250 ya Tanzania yazuiwa DRC madai ya kodi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anadai vivutio uwekezaji Italia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anadi vivutio uwekezaji nchini Italia. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye dokezo la michezo kwenye gazeti la Nipashe bado inaandika Neymar nje ya uwanja miezi 8. Neymar nje ya uwanja miezi 8. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Simba ya pania kuheshimisha nchi leo. Ni ule mtanange wa Simba dhidi ya Al Ahly. Simba ya pania kuheshimisha nchi leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye upande wa michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema tiba ya methadoni inavyowarudisha vijana matumaini. Tiba ya methadoni inavyowarudisha vijana matumaini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini fitina za kisiasa zinavyokwamisha maendeleo Bukoba. Fitina za kisiasa zinavyokwamisha maendeleo Bukoba. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini operesheni vimulimuli kwenye magari ya Nokia. Operesheni vimulimuli kwenye magari ya Nokia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini tangazo la tsunami lilivyozua taharuki. Hilo ni tangazo la tsunami lilivyozua taharuki. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inayosema malori 250 ya Tanzania yanaswa DRC. Ni yale yanayobeba shaba, madereva wasaidizi wao wakwama kwa siku 44. Balozi Saidi Mshana aeleza inavyoshughulikiwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Hayo ni malori 250 kutokea DRC Congo kuja nchini Tanzania ya kwama. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiangazia gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika unyama mwingi. Hii ni habari ya Simba ndani ya kurasa za mbele za gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Inasema unyama mwingi, Wenger Infantino ndani ya rekodi za ibeba Simba. Hiyo ni habari kubwa ikionyesha wachezaji wa Simba wakiwa pamoja na Aishi Manula, lakini Infantino naye akiwepo hapo, rais wa Kafu, lakini ikiwa ni full house uwanja kwa Mkapa ukionyeshwa leo utakavyotapika mashabiki wa mnyama. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele linaandika LATRA ya mvulia kofia raisi. LATRA ya mvulia kofia raisi. FAO ya mpa kongole Samia. FAO ya mpa kongole Samia, yaahidi kuunga mkono. Lakini Makambako walilia mawasiliano imara. Makambako walilia mawasiliano imara. Lakini kuna habari inayosema Tasafu yaagizwa ifanye tathmini jengo la afya. Tasafu yaagizwa ifanye tathmini jengo la afya. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Uelekeo likionyesha vikosi viwili, kuna kikosi cha Simba pamoja na kikosi cha Al Ahly, na habari inaandika kivumbi leo kwa Mkapa. Ni ufunguzi wa AFL African Football League ambayo itaanza kati ya Simba akiwa mwenyeji ndani ya viwanja vya Benjamin William Mkapa dhidi ya Al Ahly. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kuna habari inayosema Papa Zahera ndiyo vile. Papa Zahera ndiyo vile, Yanga yarudi kwa Mkapa. Tefa bado ngoma mbichi, waziri mkuu kusimamia AFCON. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uelekeo.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, linaandika habari Dr. Mpango azitaka sekta kukabiliana na athari mabadiliko ya tabia ya nchi. Dr. Mpango azitaka sekta kukabiliana na athari mabadiliko ya tabia ya nchi. Lakini uwekezaji bandari da hauepukiki tena. Uwekezaji bandari da hauepukiki tena. Kwa nyakati tofauti, takwimu zinaonyesha namba zisizoridhisha kiutendaji katika bandari nchini kulinganisha na uhalisia wa eneo la Tanzania. Hiyo ni habari inayosema uwekezaji Dar es Salaam bandari hauepukiki. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia aagana na viongozi wa nchi wananchi Tabora. Rais Samia aagana na viongozi na wananchi mkoani Tabora. Lakini kuna habari inayosema mvuvi apata kifafa baharini afariki dunia. Mvuvi apata kifafa baharini afariki dunia. Majaliwa Kassim, tunataka tujiridhishe hakuna Mtanzania aliyekufa kwa kukosa chakula. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema tunataka tujiridhishe hakuna Mtanzania aliyekufa kwa kukosa chakula. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti letu la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu, kichwa cha habari chenyewe na habari picha imejaa wachezaji wa Simba wakiwa leo na kinyuka kwa Mkapa dhidi ya Al Ahly. Leo ni kwa Mkapa, mashabiki wasema kila laheri mnyama. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo ni kwa heri, kila laheri mnyama. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo linaanza na habari inayosema Samia afunika Singida Tabora. Samia afunika Singida Tabora. Tanzania yaunga mkono China ujenzi wa miundombinu wezeshi. LATRA yaingiza bilioni 89 ndani ya miaka mitatu. Yajivunia uongozi wa rais kwa mafanikio. Hao ni LATRA yaingiza bilioni 89 ndani ya miaka mitatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo ni kikosi cha Simba kila pande inaandika njoo ujione. Hiyo njoo ujione Simba dhidi ya Al Ahly. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Habari Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema Taboa TPDC watoa mbinu kuepuka ongezeko la nauli. Taboa TPDC watoa mbinu kupunguza ongezeko na kuepuka ongezeko la nauli. Majaliwa anadi uwekezaji nchini Italia. Balozi Sefu atoa msimamo katiba muungano. Hiyo ni habari kuu ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema India yaongeza nafasi 200 za masomo. India yaongeza nafasi 200 za masomo. FAO yavutiwa na BBT ya msifu Samia. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Sema FAO yavutiwa na BBT ya msifu Samia. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inayosema LATRA yajipanga usafiri wa waya mita za teksi. LATRA yajipanga usafiri wa waya mita za teksi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Habari Leo, inaendelea ukurasa wa 7. Lakini kuna habari inayosema serikali tupo tayari kukabili athari za El Nino. Serikali yasema tupo tayari kukabili athari za El Nino. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Simba Al Ahly historia leo. Simba Al Ahly historia leo. Yanga Azam sasa kucheza Oktoba 23. Yanga Azam sasa kucheza Oktoba 23. Lakini Kagera ya yua Mtibwa Sugar Manungu. Kagera ya yua Mtibwa Sugar Manungu. Wolper izungumzia Bongo Movie. Huyo ni Wolper aizungumzia Bongo Movie. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo na burudani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Dira kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema jela miaka 180 kwa ubakaji na ulawiti. Jela miaka 180 kwa ubakaji na ulawiti. Biteko Kapinga wafanya kikao cha kimikakati. Biteko Kapinga wafanya kikao cha kimikakati. Wananchi Ngorongoro wahama nje ya hifadhi. Ni wale waliojiandikisha kwa hiari ya kuondoka. Serikali ya waaga huku ikiwaahidi stahiki zao zote. Lakini mkurugenzi mkuu wa FAO aipongeza Tanzania. Mkurugenzi mkuu wa FAO aipongeza Tanzania. Habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Dira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika Simba kuivaa Al Ahly leo, msanii mkubwa kupanda uzinduzi. Msanii mkubwa kupamba uzinduzi. Lakini sare ya Ubelgiji na Sweden yathibitishwa na UEFA. Mechi ya Yanga dhidi ya Azam yasogezwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira.
Lakini kimataifa, Chelsea yashindwa kumsajili Mohamed Kudus. Hiyo ni kimataifa, Chelsea yashindwa kumsajili Mohamed Kudus. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Dira ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, Ijumaa njema.